Yule pale. Nakuambia kwa vijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko katika kuwatembelea mandugu zetu, hususan wale ambao tuliweza kufanikiwa na tukaweza kuwapatia yani ile neema ambayo nyinyi watazamaji wapendwa ndio sababu ya kuwaletea. Lakini pia tukiangalia bado twasikitika, pamoja na kuwa tumewapa chakula, lakini twasikitika kuona zile hali zao kupitia nyumba zao kama unavyoona. Afwan, bado tuko katika kuwatembelea mandugu zetu hususan wale ambao tumeweza kufanikiwa na tukawapatia ile neema ambayo kwamba nyinyi ndio sababu ya kuwaletea neema kama ile ya chakula. Lakini bado pamoja na kuwa tumeweza kuwapatia hiko chakula, twaona changamoto ni kubwa zaidi kupitia majumba yao kama unavyoona.
Tutengeneza
Hilo ni banda, ni nyumba kwamba haina dirisha, na hata kama inao dirisha lakini hali ni kama unavyoona. Kwa hivyo malengo ya sisi kuangazia mambo kama haya ni kuwa kama namna tulivyoangazia shida ya chakula na tukaweza kupata chakula tukawaletea katika mwezi huu mtukufu Ramadhani ambao kwamba unaingia hivi sasa au kesho, basi na katika masala ya maskani zao pia tuna imani tukitumia njia kama hii tunaweza kuja kubadilisha, hata kama sikubadilisha majumba yote, lakini hata kama ni 50%, 70%, 8% tunaweza, na twaweza tukabadilisha hali za nyumba zote. Hilo linawezekana. Tukiangalia katika nchi nyingine linawezekana hilo. Ni tu mandugu zetu, yani tuwe na roho ya kuweza kusaidia. Tukiwa na roho, pesa ziko, matajiri wako na wenye yani njia za itwaje zile NGOs, NGOs za kuweza kufanya mambo kama hayo ziko, lakini tatizo ni kuwa hawajui wasaidie kivipi.
NGO.
Hasa njia ya kuweza kuwaonesha kuwa mwaweza kusaidia ndio hii tunaitumia. Labda khatibu na lolote kuzungumza.
Pengine tuongee tu na yeye direct.
Mami njoo mbele tutosha.
Mami,
La hapa tosha, hapa tosha.
njoo tushirikiane nawe kidogo.
Ndani hakuna.
Sasa tuwashe flight light basi. Twende. Haya, twende ndani.
Bismillah.
Haya. Ngoja ndo nije Sheikh.
Manake tuna ile lugha ambayo kwamba tunaona tukitumia tutaona labda kwa labda tuwafanyia madharau yani watu wa maeneo kama haya, lakini wallahi hivi ninavyozungumza hivi sasa hapa nimesimama, yani wakati wote naona kama kwamba naweza kudungwa labda na mnyama au naweza, manake ni giza, hakuna taa, maeneo yenyewe ndio haya, hata kusimama yani ni taabu, manake kuko chini, ni kama ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo iwapo sisi kama Waislamu tutaridhika, yani mandugu zetu wao katika hali kama hii, basi tujue kuwa tutakuwa hatuna Uislamu. Sisi tujue kuwa kuna mandugu zetu wanaishi kama wanavyoishi mandugu zetu hawa katika hali hii, kisha tunyamaze kimya, tusiweze kuja kubadilisha maisha yao, tutakuwa hatuna Uislamu sisi. Sisi tutakuwa hatuna Uislamu. Jiko liko hapo hapo, mahali pa kulala hakuna, sijui kuna moshi, kuna vumbi laingia, watanifunge dirisha.
Mwache aongee kidogo na bismillah, kusema jina lako na maisha yako.
Twawasha moshi kwa ajili ya mbu. Salamu alaikum, mimi naitwa Sami Abdalla. Kama hali iliyoko ndivyo kwangu kulivyo, hapa ndiko kwangu.
Ngoja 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 kidogo.
Twashukuru,
Toka kidogo
Sema.
twashukuru kwa kile tulichokipata, alhamdulillah. Lakini hapa ndiko kwangu na ndipo mahali ninaishi. Niko na watoto watatu naishi nao, wengine ambao siko nao watatu pia, lakini ndo hali ya maisha nilionayo, alhamdulillah. Nashukuru kwa sababu hata mwingine hayuko hali hii nilionayo, lakini ndiko mahali ninapoishi.
Pengine una watoto watatu wana miaka mingapi? Je, wasoma?
Wa kwanza huyo ambaye hao nilioko nao husoma wote wawili, yule mmoja ni mdogo, hao wengine wako kwa baba yao husoma madrasa, wasichana wawili, msichana mmoja amejiozesha mwenyewe.
Pengine changamoto gani nyingine kando na hiyo dadangu mnayopitia? Tumeona huwa tunaambiwa tu na tumejishuhudia leo watoto wa Kiislamu mpaka pengine yule mlezi wao amekuja ametushangaa kuona Waislamu makanzu nini, pengine kama anaona kama tunamuibia. Pengine kuna siri yoyote katika huu mtaa mnaoishi?
Siri ni sisi wenyewe binafsi ambao changamoto sisi wazazi ambao twapata, maisha yenyewe yako sahihi, yako expensive, na twaji proud tuko hai, twapumua bado, lakini hali ya maisha ni ngumu na changamoto hizi na hizi.
Pengine
Manake kwa sahihi kwa hapa nilipo maji ni tabu mpaka nende mjini ndani ya Wiyoni.
Hebu tukuulize, Ramadhani kama ni kesho na hii iftari hukuipata leo, ulikuwa umepanga vipi wewe?
Mungu ndo ajuae zaidi ya hapo, manake urongo riziki anayetoa ni Mungu.
Ndio
Sisi waja tuka na riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu zikafikia waja na waja nao wakapeana waja, lakini haitoki kwa mja kwenda kwa mja tu direct.
kabisa, sababu takbir, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ndo anopanga riziki ya mja. Na imani ingelipata riziki ya kesho, lakini pia imenisaidia kwa kuwa nimeipata mapema na nimeona alhamdulillah, nashukuru kwa hapo.
Pengine kando na hapo, unaona pengine ni kazi gani ama ni kitu gani ukifanyiwa kidogo kitakuwa kimekutoa katika hali moja kwenda hali nyingine?
Mimi mwenyewe kwa kuwa sikusoma, sikusomeshwa na wazazi wangu. Mimi nimejifundisha kazi zangu za biashara ni karai, na zaidi juzi juzi tu nimejisomea kuhusu hii kushona kofia. Kwa hivyo sijawa maarufu wa kushona kofia, lakini hushona kofia.
Na biashara ya karai waweza wafanya ama umesimama?
Sina sahihi, sina kipato.
Kipato chako cha karai ni ngapi ambayo waweza ukaendelea na kazi?
Kile Mungu atakachonijalia, siwezi kukisi ni ngapi wala ni ngapi.
Kwa kugesi tu, yani pengine ukipewa ile capital itaweza kuanzisha hata kama ni kesho biashara.
Maoni tunataka kutoa kwa watu.
Pengine 10,000, 5,000, lakini sina hakika nazo. Lakini kwa ajili ya huku mahali kwenyewe hata biashara urongo kwa sahihi ni watoto watore tu. Ilipokuwa hospitali kidogo ilikuwa nafuu, lakini sahihi hospitali hakuna. Ni watoto watore wa kutoka huku waenda huku, wakitoka huku waenda huku, hakuna mtu ambaye anapita wa huko. Huku tuko mwisho wa mji twajihesabu.
Allah.
Mimi nitakupatia tu 1,000 inshallah.
Shukran.
Sawa?
Nashukuru, nawashukuru nyote, nawashukuru hata waanzilishi nyinyi wa mulotujia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu nyinyi.
Inshallah.
Na mimi nakupatia 2,000 hiyo.
Pengine dada,
Nashukuru, asante.
hii Tore,
Uweze ununua viazi ufanye biashara inshallah.
No.
hebu tuambie kuhusu hii Tore kidogo tu.
Tore ni orphanage sahihi ilobakia. Orphanage ni mayatima, watoto ambao kama sisi. Mi mtoto wangu mmoja yuko Tore, cha kisichana kidogo.
Wasoma nini pale Tore zaidi wasomeshwa nini?
Ni nasari.
Wasomeshwa dini ama wasomeshwa nini?
Ni mambo ya kizungu tu, hakuna dini. Dini ni madrasa.
Na kuna Ukristo ambao wasomeshwa
Wako, lakini kila yani
Kwa hiari.
ni hiari yako. Ukiwa Muislamu utaingia kwa Uislamu, ukiwa ni Mkristo. Lakini mimi kama mimi sikuweza kumpeleka boarding, nimesema kwa sababu urongo, boarding si kama ile day, nimechagua day.
kwamba usiku ulale na mwenyewe.
Kwa sababu hata apate ile mazoezi ya madrasa, mwongozo, kwa ajili ni mtoto wa Kiislamu.
Naam, naam. Shukran.
Asante.
Afwan.
Khatibu ama Abu Shuraim, kuna jambo lolote la kuzungumza?
Wallahi tena ni sisi tu ni masikitiko tu, yani kuja kuwaona mandugu zetu wanaishi katika hali kama hii.
Njoo.
Ni hali ambayo kwamba yani huwezi kuvumilia kukaa katika maeneo haya zaidi ya madakika machache. Huwa waomba Mungu utoke, kwa sababu si eneo ambalo kwamba yani la kuweza kumfanya mtu aweze kumakinika, kama vile katika majumba yetu tunaoishi katika town. Yani unajua kwa hii ni nyumba yako, ina sitting room, ikiwa wahitaji kwenda chumbani una chumba cha kulala na chumba kizuri, kitanda, madirisha, mapazia.
Hapa hakuna vitanda wala mapazia wala madirisha wala viti, makochi. Yani ala kuli hali hata manake ni hatuwezi tuzungumze vipi. Kwa hivyo ni sisi tu tujue kuwa kuna mandugu zetu wako katikati ya majumba yetu sisi kama Waislamu, na wanapata taabu, taabu ya chakula, taabu ya maji, taabu ya malazi. Na inshallah tuwe kuanzia leo tumejua hilo na iwe ni sababu hili ya kuweza kuwasaidia inshallah. Barakallahu fikum.
Karibuni.
Asante, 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 asante.
Kwa ujio wenu, tuonane tena kwa furaha.
Sasa kuna story ambayo Saidi atawaelezea.
Very interesting story. Unajua jana tulikuja.
Na ngoja kidogo, na kubwa zaidi ambalo kwamba sisi limetugutusha ni kuwa watu wa maeneo kama haya ambao ni maskini namna hii, watoto wao wanasoma katika mashule, na kuna mazungumzo kwamba inshallah Sheikh Saidi atayafafanua zaidi kuwa watoto hawa wanaweza kuingizwa katika Ukristo kwa vile kuwa watu ni wahitaji. Nafikiri atalifafanua zaidi Sheikh Said.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumepata changamoto hapa kwa huyu mama wa hapa, lakini nimeelezwa kwamba kuna orphanage hapa jirani yetu tu hapa, orphanage ambao hata huyu mama watoto wake wanasomeshwa pale. Kwa hivyo changamoto iliyoko ni kwamba hii orphanage ni ya wazungu ambao si Waislamu, na nimeelezwa na social worker wao ambaye ni Muislamu ambaye amebenefit kutoka kwa hii social katika hii ni nino orphanage, kwamba kuna watoto wa Kiislamu na watoto wa Kikristo. Majority around 80%, 85% ni Waislamu. Changamoto kubwa ni moja, kwamba sisi Waislamu hatuwashughulikii hawa watoto wetu hapa. Tumeona watoto vile walikuwa wamevaa vibaya, ni kama hawana nidhamu, lakini kitu kikubwa ni kwamba ni sisi Waislamu tuwapitie wale wamesema wanataka ikiwezekana hata tende pia tuwapelekee. Wana shida, wanataka mswala ya kuswalia hawana. Sasa ijapokuwa ni Wakristo, lakini kwamba wale Wakristo wana nia kusaidia watoto wa Kiislamu. Sasa ni jukumu letu sisi kama Waislamu tuwe na sisi tutaenda pia kuweka mkono wetu kidogo pale katika ile orphanage, sababu wao wanawasaidia watoto kusoma, wanawasaidia watoto extracurricular activities, wako na hospitali ambao wanawaangalia. Tulikuwa kuna huyo social worker pamoja na daktari ambaye ni amekuja hapa. Kwa hivyo tunaomba kukipatikana chochote, futari, tende, kitu chochote, tuweze kusaidia hii orphanage ambayo inasaidia watoto wetu wa Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.